Ya, kama nilivyozungumza na ninyi leo, si siku ya ngapi leo? Ya tatu. Tulizungumza juzi usiku, siku ya tukio, tukawaahidi tutakuja kama serikali kuwasaidia, na jana si mlifurahi? Na leo bado wazazi wenu tunawakumbuka. Kwa hiyo tumehakikisha leo hii tumekuja na sanduku pamoja na kofuli nzuri kabisa, sawa eh? Na tumewaletea shuka. Kwa hiyo mna mashuka mawili, mna godoro, mna sanduku, mna mashati pea mbili, suruali inashonwa, viatu analiwaletea kuwapimia huku. Tumeelewana vizuri eh? Neti mnayo na bweni jipya tunalijenga. Simeona kazi inakimbia kule juu. Naenda mtaingia kwenye bweni jipya ndani ya muda mchache ujao. Nataka chini ya siku 10 ikibidi, sawa? Kule mafundi wanapaua, wengine wanapiga plasta, kazi ndio zilizopo. Baada ya plasta tutaangalia mazingira hayo mazuri, vioo vya kisasa vitakaa pale, vitatengenezwa, na tuone utaratibu wa rangi, madirisha yaliyo bora, imara na salama. Tunaelewana? Ili mpate mahali pazuri pa kulala, pa kukaa, pa kusoma. Changamoto zote ambazo zimewakuta, vifaa vyote vilivyopotea tuwe tumewarudishia.
Onesmo Mayunga, diwani wa kata ya Pasiansi. Kwa kweli kwanza kabisa nipende kutoa shukurani za dhati nyingi sana kwa jitihada na juhudi ambazo mkuu wa mkoa wetu amezionyesha. Hakika amekuwa ni mtu wa msaada mkubwa sana kutufikisha hapa ambapo tumefikia hili lengo la kuweza kufanikisha kukamilisha hili bweni ambalo lilikuwa linahitaji uendelezaji na ukamilishaji. Lakini zaidi ya yote nipende kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo anajidhihirisha kwa Tanzania, ana upendo mkubwa na yuko tayari kuwatumikia Tanzania. Anafanya kazi nyingi sana kwa upendo, na haya yote bila yeye tunaweza kusema kwamba tusingefikia malengo mengi katika shughuli zetu za maendeleo katika nchi yetu na kata zetu. Miradi mingi tunaona amepigana kutafuta uwezo wa kuweza kukamilisha miradi ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini zaidi ya yote nipende kushukuru wananchi ambao ndio walianzisha ujenzi wa hili jengo. Jengo hili boma lilijengwa kwa nguvu za wananchi baada ya kuwahamasisha. Wakatambua uwepo wa elimu, wakatambua jinsi gani wanaweza wakashika mkono serikali yetu ya Muungano wa Tanzania. Sasa basi, mimi kama diwani nipende pia kuwashukuru sana wadau waliojitolea kutupatia vifaa hivi vya kukamilisha hili bweni. Hili bweni litakuwa ni msaada mkubwa sana kwa shule ya Bwiru Boys. Ingawa bado tuna upungufu mkubwa sana mabweni. Hilo bweni lililoungua limeongeza pengo, maana hili lilikuwa linajazia pengo. Katika mabweni yetu watoto wamesongamana sana. Msongamano ni mkubwa kiasi kwamba tunahitaji kuongezewa tena uwezo wa kupata mabweni mawili ya ziada. Kwa lile liloungua, tutaiomba serikali ijaribu kutazama tena tuweze kurudishia lile bweni lililoungua ili watoto waweze kuwa na mazingira mazuri, waweze kulala, waweze kuwa na afya njema, maanake msongamano athari za kiafya ni nyingi.
Igolo Masatu, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari ya wavulana Bwiru. Kwa kweli nashukuru, napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada aliotusaidia. Tumepata matranka, shati, suruali. Kwa kweli hatuna budi kumshukuru.
Viatu, chandarua.
Hatuna budi kumshukuru kwa kweli. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie, azidi uongozi wake uzidi kuwa imara. Mungu ambariki.
Kwa majina naitwa Shafi Saidi Rashidi. Mimi nasoma kidato cha kwanza. Mimi hapa namshukuru Mama Samia kwa kutupa zawadi ambayo sisi madomo yetu alikuwa tunamshukuru sana na tutaendelea kumshukuru na Mungu ambariki katika uongozi wake. Kwa hivi vitu ametutendea na lazima na sisi tuyafanyie kazi. Kwa haya mahitaji ametupa na sisi lazima tuyafanyie kazi katika masomo yetu, lazima tufanye vizuri, na amefanya tendo zuri la kututendea wema na tunamshukuru sana na tunamwambia asante sana wote. Na mimi hapa nimemshukuru, nataka kuwa na mimi nitakuwa kama yeye kiongozi, kama yeye rais.